Michuano ya kombe la Kawambwa inayotarajia kuanza kutimua vumbi leo na tayari timu zimeshiriki zakabidhiwa vifaa vya michezo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka Pwani.
Viongozi wa timu 16 za mpira wa miguu zinazotarajia kuchuana vikali kwenye mashindano ya kombe la mbunge jimbo la Bagamoyo maarufu kama Kawambwa Cup wakipokea vifaa vya michezo kutoka kwa mwandalizi wa mashindano hayo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bagamoyo Dr. Shukuru Kawambwa, tayari kushuka viwanjani kesho kwa ajili ya kuania kombe hilo. Katibu wa mashindano hayo Abdul Piala amesema maandalizi ya mashindano hayo ambayo yatatimua vumbi katika viwanja vinne tofauti yamekamilika na timu 16 kutoka kata 7 za jimbo hilo zimefuzu kuingia katika mashindano hayo. Kwa upande wake, mratibu wa mashindano hayo Hassan Wembe amesema timu itakayoibuka mshindi wa kwanza katika mashindano hayo itajinyakulia zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki moja, jezi pea tatu pamoja na mpira, huku mshindi wa pili akijinyakulia jezi pea tatu pamoja na mpira.
Atapata pikipiki moja, jezi seti tatu na mpira. Na mshindi wa pili atapata jezi seti mbili na mpira, na mshindi wa tatu atapata jezi seti moja na mpira baada atakapomalizika mashindano haya. Na mabingwa wote wa kata wale pia nao watapata pikipiki moja moja siku hiyo ya kilele cha mashindano.
Mapema akikabidhi vifaa hivyo kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Chalinze Dr. Shukuru Kawambwa, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Hemedi Mwanga amezitaka timu hizo mbali na kucheza mpira zijenge vikundi vya ujasiriamali ili ziweze kunufaika na fedha zinazotolewa na halmashauri ya wilaya hiyo kwa ajili ya kusaidia vikundi vya vijana.
Sasa vikundi hivi ama timu zetu hizi tuzigeuze ziwe za ujasiriamali, kwa sababu sisi halmashauri kama unavyojua waheshimiwa madiwani mlioko humu, kila pato mnalolipata halmashauri mnapaswa kutoa 5% ya mapato kwa vijana na 5% kwa kina mama. Sasa kuna sababu gani ya kutokuvilea vikundi hivi mtakapoapishwa rasmi na kuanza kazi?
Kutoka mjini Bagamoyo ni mwana michezo wako Joseph Chiwale wa TBC.